Niko hapa kukuletea habari za kimichezo na hivi sasa tuangalizie ama tuangalie wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo mshauri wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sport Club Magori amewataka viongozi wa wilaya, wakuu wa mikoa wasitoe hela na waache timu zicheze mpira kwa kuwa wanaamini timu yenye uwezo itapata matokeo. Kauli hiyo imetolewa baada ya mchezo wa jana wa juzi kushuhudiwa beki wa Simba Sport Club Kennedy Juma kufanyiwa rafu na mchezaji wa Dodoma Jiji na kushindwa kumaliza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliomalizika kwa wekundu wa Msimbazi hao kushinda bao 1-0. Lakini tumeona hata katika mechi ambayo walicheza na Biashara United ilikuwa kama wamewakamia sana Biashara United kwamba walikuwa wanacheza kwa hasira. Tuliona rafu nyingi zilichezwa, mchezaji kama Kanouté aliumia, wachezaji waliumia na kitu ambacho kinapelekea kuharibu ladha ya mchezo kwa sababu rafu zinakuwa ni nyingi na mambo yanakuwa ni mabaya uwanjani. Sasa Magori amesema kwamba tunasikia watu wanaagiza mahela, nasikia wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa ndio yanasababisha watu wanaumia mechi hata kama hawana uwezo, lakini wanaharibu mpira, amesema Magori. Katika mchezo wa juzi wachezaji watatu wa Simba Sport Club Ousmane Sakho, Tadeo Lwanga na Kennedy Juma hawakumaliza mchezo kutokana na majeraha. Simba inashikilia nafasi ya tatu katika Ligi Kuu Tanzania Bara na alama zake 4 baada ya kucheza michezo miwili iliyocheza ikiwa imepata ushindi mmoja na sare moja. Kumbuka Simba Sport Club mechi yao ya kwanza walicheza na Biashara United ambapo walitoka sare ya bila kufungana kule Mara. Lakini pia Simba Sport Club wamejinyakulia pointi tatu muhimu mbele ya Dodoma Jiji ambao goli pekee lilifungwa na Meddie Kagere kunako dakika ya 70 akipokea pasi mlio ya kichwa kutoka kwa Mugalu, ambapo tumeona Simba Sport Club ama tumeona kikosi cha Simba Sport Club bado kuna wachezaji ambao wamepata majeraha baada ya michezo yao kuchezwa, na Simba Sport Club wanaelekea katika mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika ambapo watakutana na Galaxy. Lakini kama matatizo yataongezeka kwa wachezaji wa Simba Sport Club, tumeona Kennedy ni majeruhi, Sakho ni majeruhi, Tadeo Lwanga pia ni majeruhi, lakini kuna mchezaji kama Onyango, Joash Onyango naye pia ni majeruhi, lakini kuna Kanouté naye pia ni majeruhi. Kwa hiyo Simba Sport Club inakabiliwa na majeruhi wengi sana. Lakini Simba Sport Club hawajakuwa na mwendelezo mzuri sana katika mechi zao ambazo wanacheza kwa sababu wameruhusu magoli mawili, lakini pia katika michezo minne wao wamefunga goli moja tu na wamepoteza katika michezo minne, wamepoteza michezo miwili wakidraw moja. Mchezo minne nikiwa namaanisha na mchezo wao wa mechi ya kirafiki dhidi ya TP Mazembe ambapo walipoteza kwa goli 1-0, lakini mechi ya watani wa jadi katika Ngao ya Jamii ambapo ilichezwa kwa Mkapa tarehe 25 ya mwezi wa 9, ilikuwa ni Jumamosi fulani hivi ambao Yanga da Africans, mashabiki wa Yanga da Africans walinyanyuliwa na Fiston Mayele kunako dakika ya 24 ya mchezo ambapo alipachika goli la kuongoza na ambalo liliwapa ushindi na kunyakua Ngao ya Jamii. Lakini pia Simba Sport Club walidraw na Biashara United kule Mara baada ya katika mechi yao ya kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara waliondoka na kwa kugawana alama 1-1. Lakini pia Simba Sport Club ushindi wao wa kwanza ndani ya mechi nne wameutoa mbele ya Dodoma Jiji ambapo wametoka na alama zao tatu na hivyo kuwa na jumla ya alama 4 kibindoni. Simba Sport Club baada ya kumaliza raundi ya pili, Simba Sport Club wanategemea kucheza ligi ya mabingwa Afrika ambapo watakutana mechi yao kwanza watakutana na timu kutoka Botswana ambayo ni Galaxy, ambapo tumeona Simba Sport Club bado haipo vizuri sana. Chemistry ya wachezaji wapya ambao wapo Sakho, Duncan Nyoni, tuna mchezaji kama Kanouté, mchezaji kama Peter Banda, bado chemistry yao haijawa nzuri sana, bado hawajacheza kwa kuelewana, bado hakuna mawasiliano mazuri sana ambayo yanaweza kaipa timu matokeo. Lakini kwa nyuma tunaona nyuma bado wana wachezaji wazuri, lakini bado muunganiko haujawa vizuri. Tunamwona Kanouté hatoi bado hajaleta mchango mkubwa sana, japokuwa ni mchezaji mzuri. Tunaona katika mechi dhidi ya TP Mazembe alionyesha kiwango bora sana mpaka makocha wa Sawa, wakashauri benchi la ufundi la Simba Sport Club limpandisha acheze namba 10 badala ya kucheza namba 8 ili aweze kuichezesha timu, aweze kushambulia lango la timu pinzani na aweze kutoa pasi za magoli. Lakini pia katika klabu ya Simba kuna mchezaji kama Mugalu ambaye katika mechi dhidi ya watani wa jadi katika ngao ya jamii alionekana kukosa magoli mengi ambayo nafasi zilikuwa za wazi, kitu ambacho kilisababisha wachezaji ama mashabiki wa timu ya Simba Sport Club kuja juu na kutaka akae benchi ili mchezaji mwingine aweze kucheza namba hiyo, wakiwa wanamaanisha kulikuwa na Kagere, kulikuwa na Boko ambao wanaweza kucheza namba hiyo vizuri, lakini Meddie Kagere aliwapa kweli kitu ambacho walikuwa wanakihitaji mashabiki wa Simba Sport Club. Lakini pia ikumbuke kwamba Mugalu ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kuipa timu kitu ambacho anataka, hata kama asipofunga, lakini bado anaweza kutengeneza nafasi, anaweza kutengeneza nafasi kwa mchezaji mwingine, anaweza kufunga yeye pia, lakini ana nguvu, ana speed, anaweza kupress mpira, anaweza kupiga pasi za mwisho, lakini pia anaweza kudondosha mipira pia ambayo inaweza kaipa timu matokeo. Sasa katika ligi ya Klabu Bingwa Afrika, nini Simba watenda kufanya? Lakini tukumbuke kocha wa Simba Sport Club Mfaransa Didier Gomes da Rosa amewambia mashabiki wa timu hiyo kuwa viungo wake watatu Ousmane Sakho, Peter Banda na Duncan Nyoni ni wazuri, huku akiwapa michezo mitatu, yani dakika 270 ya Ligi Kuu Tanzania Bara ili kuthibitisha ubora wao. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tulizipata kutoka ndani ya benchi la ufundi la timu hiyo, kocha Didier Gomes anaamini ugeni wa ligi ndio umewafanya washindwe kuonesha ubora wao katika mchezo miwili ya ngao ya jamii dhidi ya Yanga na Africans na ule wa ligi dhidi ya Biashara United. Lakini pia tumeona Duncan Nyoni mchezo wa mwisho alionyesha kiwango kizuri sana kiasi kwamba alikuwa tishio katika mechi iliyopita dhidi ya Dodoma Jiji. Na tumeona Kanouté kuna mechi ambazo amezicheza, lakini amecheza mechi ile ya kwanza, ya pili hii dhidi ya Dodoma Jiji ya kucheza kutokana na majeruhi. Lakini pia Joash Onyango aliumia wakati wa mechi dhidi ya watani wa jadi baada ya kuruka kichwa na kugongana na Mugalu. Hivyo hatujamuona katika mechi dhidi ya Biashara United, lakini pia dhidi ya Dodoma Jiji. Tuendelee kusubiri kama kitu ambacho anakisema mwalimu Didier Gomes da Rosa ni sahihi. Tuwape dakika 270 ili waweze kuzoea ushindani wa ligi, lakini pia waweze kuzoea mazingira. Lakini bado Simba wana deni kubwa kwa sababu walisajili wachezaji kwa lengo la kuziba pengo la Luis Jose Miquissone, lakini bado kuziba pengo la Clatous Chota Chama, lakini bado hatujaona madhara yoyote kwa wachezaji ambao ni wapya. Hatujaona ufundi kutoka kwa Sakho, hatujaona ufundi kutoka kwa Duncan Nyoni, bado hatujaona madhara kwa timu pinzani kutoka kwa Peter Banda, kama ambavyo ilikuwa inaelezwa kwamba Peter Banda yupo kwa ajili ya kuziba pengo la Luis Jose Miquissone, lakini bado mashabiki bado wanaidai klabu ya Simba kwa sababu bado hakuna kitu ambacho wameonyesha. Na ikumbuka mechi ambao walifungwa goli moja na Young Africans, mashabiki walikuwa wanalalamika kwamba walisajili viungo lakini wakaacha kusajili washambuliaji. Kwa hiyo bado klabu ya Simba bado hajawa na imani sana na wachezaji wapya ambao wameingia katika klabu hiyo. Lakini tuendelee kuwapa muda, tuendelee kuwapa muda kwa sababu kila kitu ni muda na muda ndio utaamua nani ni nani, mchezaji gani ambaye atakuwa ni bora katika timu ya Simba Sports Club, na ni nani ambaye atabeba mikoba ya Clatous Chota Chama, ni nani atabeba mikoba ya Luis Jose Miquissone, kwa sababu katika ligi ya mabingwa bado tunahitaji kuona ubora wao zaidi ukiacha na ligi ya hapa nyumbani. Naitwa Mchele the Great, hii ni Public Media. Kwa habari zote za kimichezo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mpaka wakati mwingine, chao.